Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa Lenovo Yoga L13 yako. Hii itakusaidia kubaini tatizo halisi la bodi ya msingi. Unaweza kutumia zana za uchunguzi kama vile Monitor au Speccy ili kupata taarifa sahihi kuhusu joto, voltage na hali ya vifaa. Hatua ya kwanza ni kukusanya vifaa vyote vinavyohitajika: screwdriver, thermal paste na vifaa vya kufungua laptop. Hakikisha uko na sehemu za kubadilisha kama vile capacitors au chips kama zinahitajika. Zima laptop. Hakikisha laptop yako imetolewa kwenye umeme na imezimwa kabisa. Fungua nyuma, hutumia screwdriver kufungua kifuniko cha nyuma cha Lenovo Yoga L13. Hapa utapata sehemu mbalimbali za ndani. Kutenganisha betri. Kabla ya kuendelea, ondoa betri ili kuepusha matatizo yoyote ya umeme wakati wa ukarabati. Kagua bodi ya msingi. Angalia kwa makini bodi ya msingi kwa alama za uharibifu kama vile capacitors zilizovunjika au viungo vya solda vilivyovunjika. Badilisha vifaa. Ikiwa unapata sehemu zilizoharibika, badilisha vifaa hivyo kwa sehemu mpya. Tumia soldering iron kwa uangalifu ili kuunganisha sehemu mpya. Tumia thermal paste ikiwa unahitaji kuondoa na kuweka tena CPU au GPU. Hakikisha kutumia thermal paste mpya ili kuboresha uhamishaji wa joto. Reassemble. Baada ya kubadilisha sehemu, reassemble laptop yako kwa kuirudisha kwenye hali yake ya awali. Hakikisha screws zote zimefungwa vizuri. Ongeza betri, rudisha betri mahali pake na uunganishe laptop. Jaribu laptop, zima na uzindua laptop ili kuona kama tatizo limefanyiwa kazi. Angalia kama inaanzishwa vizuri na kila kitu kinafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Kwa wale ambao hawana muda wa kufanya ukarabati wenyewe, kuna huduma za kuchukua nyumbani zinazopatikana. Huduma hizi zinaweza kukuletea mtaalamu ili kukarabati laptop yako nyumbani kwako. Bei ya huduma hizi inaweza kutofautiana kulingana na tatizo na eneo lako, lakini kawaida huanza kutoka shilingi 5,000 hadi 15,000. Kumbuka, ukarabati wa bodi ya msingi ni kazi nyeti na inahitaji uangalifu. Ikiwa hujisikii salama kufanya hivyo mwenyewe, ni bora kutafuta msaada wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.